Mchezaji wa klabu ya Simba Fabrice Ngoma kutimkia Al Ittihad, ambapo inaelezwa kuwa kiungo wa Simba Sport Club Fabrice Ngoma amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya. Ambapo Ngoma amepokea ofa nono ya mshahara na sign on fee kutoka Al Ittihad na tayari ameshasema anaondoka. Kilichobaki ni makubaliano kati ya Simba na Al Ittihad, na muda wowote kuanzia sasa klabu hiyo tajiri ya Libya itatuma ofa Msimbazi. Mkataba wa Ngoma na Simba umebakiza miezi 5 tu, hivyo kisheria anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Dirisha la usajili la Libya litafunga mwishoni mwa mwezi huu na Al Ittihad wanamuhitaji Ngoma asapu. Kama Simba watakubaliana na ofa ya Al Ittihad, basi nyota huyo ataondoka haraka sana baada ya kukamilisha usajili wa Mohamed Karaba kutoka Al Ahly. Sasa Al Ittihad wamegeukia Ngoma, aliweza kuzungumza vyanzo tofauti tofauti vya habari. Kwenye vyanzo hivyo vya habari vinadai kwamba Ngoma amepokea ofa hiyo nono na mshahara mzuri, huku mkataba wake wa kusaini nao ukiwa tayari ameshapewa pesa nzuri kabisa. Hivyo muda wote Ngoma kwa kuwa ameshakubaliana na huo mkataba wa kuondoka kuna klabu ya Simba, basi ataondoka kama klabu ya Simba itakuwa tayari kuweza kumwachia, kama klabu hiyo itaweza kutuma ofa kunako klabu ya Simba Sport Club ya Tanzania.